Hapa tuliposimama miaka 8 iliyopita palikuwa pori, palikuwa msitu mkubwa. Mimi nilikuja hapa, palikuwa na miti aina ya miyongo. Ni katika awamu yake akiwa makamu wa rais tulipata milioni 500 za kujenga kituo hiki cha afya, lakini ni katika awamu yake hii ya sita akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumemaliza kazi zote za kituo hiki cha afya, na leo tumekuja kupokea zawadi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametupa wananchi wa Mtyangimbole na wa ukanda huu ya gari ya wagonjwa yenye thamani kubwa sana ya fedha. Kwa hiyo kwa niaba yenu na kwa niaba ya wananchi wote wa maeneo haya ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa vituo vyetu vyote vya afya vina magari, kwa maana ya kituo cha afya cha Madaba, kwa maana ya Lituta, kile cha Matetereka na hiki. Na leo tunapokea pia hiyo gari ambayo itakwenda Matetereka. Kwa hiyo tunapokea gari mbili na kuzikabidhi. Jukumu letu kwanza ni kumwombea Mheshimiwa Rais. Sio wakati wote katika historia ya taifa tukapata viongozi wazalendo, viongozi wanaoumia na wananchi wao. Awamu hii tumempata Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anatusikiliza sisi ambao tumetumwa na wananchi. Tunapokwenda kumwomba yale ambayo tumetumwa na wananchi, anatusikiliza. Ametusikiliza kwenye mashule. Tumejenga sekondari nyingi sana, nyie mashahidi. Hata hapa Mtyangimbole tunajenga sekondari ya ufundi ya kisasa kabisa hapa Mtyangimbole. Na hilo linaanza Julai hii.